Kwa timu nyingi za ligi kuu soka kutokutumia vyumba vya kubadilishia nguo hasa katika dimba hili la Benjamin Mkapa na viwanja vingine vinavyotumika katika NBC Premier League.
Asante sana Mkomwa kutoka hapo kwa Mkapa. Ishu ya watu kugoma kuingia vyumbani inaendelea kukua.
Na nafikiri binafsi ambacho nakiona ni labda adhabu pengine kwenye eneo hilo, labda sijui tuseme haitoshi ama kuna changamoto gani ambayo inashangaza wakati mwingine, kwa sababu yani si huwa kwa mfano kuna pre-match meeting kabla ya kila mchezo huwa inafanyika. Najiuliza ni nini ambacho huwa kinatokea baada ya hapo ambacho kinakwenda kinachofanya zile ripoti kama hofu ya vyumba vya kubadilishia nguo, kwa nini isifikishwe kabisa? Kwa mfano kwenye pre-match meeting, baada ya pale mnatoka mnakwenda kukagua, mnajiridhisha kwamba bwana hiki chumba kinafaa, kama hakifai ni kwa nini kifanyiwe hayo marekebisho.
Yaani kwa sababu wanatupa picha kwamba kuna namna ambavyo inafanyika, kwa sababu tunazungumzia kwa Mkapa, lakini mara kadhaa pia Coastal pale Mkwakwani timu nyingi haziingii pia haziingii pia vyumbani.
Huwa zinakataa pia kutumia vyumba
Kesi hizo zilishakuja kipindi kile, nakumbuka Kambarage kule AS.
Shinyanga.
Kulikuwa
Yaani kwa kifupi kwenye ile hii ni moja ya changamoto ambazo inaonekana kila misimu inavyokwenda haibadiliki katika ligi yetu.
Hata wakija wageni pia kwenye uwanja Mkapa, tumeona mara kadhaa timu pia zimegoma kuingia vyumbani kwa wageni.
Na wakati mwingine pia mwenendo wetu sisi wenyewe, kwa mfano kama kama kwenye mechi za ligi kuu tayari kuna timu zinatilia mashaka vyumba vya kubadilishia nguo, wala haishangazi anapokuja mgeni na yeye pia akatilia mashaka, kwa sababu kama nyinyi wenyewe kwa wenyewe bado mnatiliana mashaka, wewe unadhani mgeni kwa nini asiwe na haki ya kutia shaka kwenye hilo? Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni bodi ya ligi kuangalia ni namna gani ya kufanya ili kupata solution ya hizi changamoto, kwa sababu wakati mwingine, mimi sikufichi Mkazuzu, wakati mwingine kuna imani za kishirikina ambazo zinasababisha haya mazingira yao yanatokea pia. Sio hofu ya kwamba sijui kuna kitu gani, dawa sijui na nini zimewekwa. Wakati mwingine ni imani zetu zile, na ndio maana unaona kuna wakati watu wanatumia milango tofauti badala ya ule mlango rasmi ambao umewekwa kuingilia uwanjani kwa timu. Unaambiwa bwana, timu imepindukia ukuta, timu imepita dirishani. Yamekuwa ni matukio ambayo yanajitokeza katika ligi. Ndio maana nasema labda pengine adhabu ambazo zimewekwa katika eneo hilo zinaonekana hazitoshi, kwa sababu na hakika kwamba kwa kugoma kwao kutumia vyumba vya kubadilishia nguo tutakutana na mkeka wa bodi ya ligi siku si nyingi kwamba unaonyesha kwamba kuna adhabu zimetangazwa, na katika hizo adhabu timu haina wasiwasi, inajua kwamba ni adhabu ambayo iko ndani ya uwezo wangu, tutalipa.
Nitalipa tu, nimepata pointi moja angalau, lakini sijaingia.
Pointi moja nimepata, lakini vyumbani siingii, na adhabu mimi faini nitalipa. Kwa hiyo ni kuna namna ambavyo bodi ya ligi inapaswa kulitazama hili jambo kwa ukubwa wake pia.
Baada ya matokeo hayo, ukiangalia msimamo ambapo tayari mizunguko minne, japo kuna timu tayari zimeshacheza mechi tano. Yanga wanabaki kusimama kileleni kwamba hata Simba angeshinda leo bado singeweza kumtoa Yanga. Dodoma Jiji wanabaki katika nafasi ya pili, lakini wao wakiwa na michezo mitano wana alama 10. Polisi Tanzania wana michezo minne wana alama 9. Simba wako nafasi ya nne michezo minne wakiwa na alama 8, sawa na Kagera Sugar ambao wana michezo mitano wakiwa na alama 8. Mbeya Kwanza wana michezo minne alama 6. Mbeya City wana michezo minne alama 6, sawa sawa na Ruvu Shooting pia wana alama 6 baada ya michezo minne. Biashara United alama 5 michezo minne, Namungo michezo minne alama 5. Azam wana alama 4 katika michezo yao minne. Coastal Union wamefikisha alama 3 ambazo zinawafikisha hadi katika nafasi ya 12 baada ya michezo minne. Geita Gold michezo minne alama 2, Mtibwa Sugar michezo mitano alama 2, KMC michezo mitano alama 2 na Tanzania Prison wanaburuza mkia wakiwa na alama 1 baada ya michezo minne. Ligi Kuu Tanzania Bara kesho inaendelea kwa mchezo mwingine mmoja, Mbeya Kwanza wakiwaalika Polisi Tanzania pale katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Jirani Mtembezi ametuandalia taarifa ya maandalizi ya mchezo huo.